Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Tumejitahidi sana kumtafuta huyu mzee bana, na hatimaye leo tumempata bana. Kama mfahamu, huyu ni mjomba wake na Ratifa. Huyu ni mzee ambaye alikuwa anapambana sana. Ni mara ya mwisho walienda kumwaga dawa pale nyumbani kwa mama Alexi, bibi Kambili, mama mkwe wake na Ratifa, lakini hakuna kilichozaa matunda bana. Hatimaye Ratifa akawa na matatizo ya kuona, lakini tukasema hapana, tumtafute mjomba wake, alikuwa karibu sana na Ratifa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema tu.
Habari ya kazi?
Njema tu.
Pole na majukumu bana.
Asante sana.
Tumekukatiza na shughuli zako bana, tukasema hapana, leo lazima tukutafute na tumekupata hatimaye bana. Ulikuwa umejificha wapi mzee wetu?
Yeah. Nilisafiri nilikuwa nje kidogo ya mkoa wa Dar es Salaam kwa shughuli za kikazi.
Uonekani bana, umekuwa adimu sana.
Nipo ndugu yangu, kutokana na mtihani ambao uliopata mjomba wangu Ratifa, ndio nipo katika harakati za kwenda huku na kule kutafuta nusura ya kuweza kuokoa haya matatizo.
Na hicho ndo kilichotuleta hapa.
Yeah.
Tumeona mwanao anaumwa, mwipo wako anaumwa, anaumwa sana.
Ndio.
Haoni. Kama hujamshuhudia, sisi tumemshuhudia kwa macho yetu kabisa, haoni. Vipi kwa ile hali alionayo saizi, wewe unaisemeaje?
Ni kweli mimi kama nilivyokuambia nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nje ya Dar es Salaam na niliporudi nimekuta hii hali. Nimepigiwa simu, alinijulisha yeye mwenyewe kwamba hali imezidi kuwa tete, sasa hivi haoni. Nikamwambia basi mimi mara tu nitakapokuja, nitakaporejea Dar nitakuja hapo nyumbani kwako, alafu kisha tujue namna gani tunafanyaje. Tumezungumza, tuliyazungumza, lakini nasema kwamba hii hatua ambayo iliyofikia ni hatua nzito na ni hatua ngumu, na nilikuwa na kwenda kwa upole, kwa utaratibu, lakini sasa hivi siendi tena kwa upole na kwa utaratibu. Sasa hivi itabidi kama ni ngangari ni ngangari, kama kuchinja ni kuchinja, kwa sababu hii hatua ambayo iliyofikia binti wa dada yangu kwa kweli ni hatua nzito sana.
Lakini lawama kubwa sana anamlaumu mama mkwe wake. Wewe najua ni mzee kidogo, mnaona mbali sana.
Yeah.
Kwa wewe umeonaje na umejua kwamba ni nani tatizo la ugonjwa wa Ratifa?
Mimi wakati kabla sijarejea hapa Dar nilihangaika nako huko kuhangaika kwa wataalamu wengine, maana kila ajuae na kuna anayejua zaidi. Watu tunazidiana. Kwa kweli siwezi kupepesa wala kung'ata ulimi wangu. Nasema kwamba matatizo ya mwanangu yamesababishwa na mkwe wake. Huyu mama kwa kweli si mtu mzuri. Si mtu mzuri, na kusema ukweli kwamba sasa kama ni kunyonga ni kuchinja, basi sasa itabidi nipambane kweli kweli, kwa sababu hii hatua ya kuweza kumfanya kwamba asiweze kufikia hatua ya kutokuona. Huyu ana shughuli zake na kazi zake, ana watoto wadogo, na hivi sasa ni bikijacho huyo mjamzito. Sasa imefikia hatua ambayo yeye hawezi kufanya shughuli yoyote mpaka hao watoto wake, mjomba wangu yule mwingine Zena ndio anayemsaidia hivi sasa, na Zena ana kazi yake sasa hivi. Amelazimika aombe ruhusa kazini kwa ajili ya kumwangalia dada yake. Sasa hii hatua ni nyingine, na mimi nahangaika huku na kule. Sasa kutokana na mazingira hayo, jana niliwasiliana na Alex ambaye ni mume wake huyo Ratifa. Yeye bado yupo huko kwa sababu anatoka Kongo anakwenda Zambia, anatoka Zambia anarudi tena Kongo. Yeye ni driver. Akanambia, nikamwambia mjomba, hali ya mkeo kwa kweli imefikia too much, imefikia hatua ya kutokuona. Je, hizi taarifa unazo? Akaniambia ninazo, na isipokuwa na kusikiliza mjomba, tunafanyaje? Nikamwambia haya yote lakini huu ubaya wewe unajua unakotoka. Akasema mimi mjomba sisemi mambo mengi, ila mimi nakusikiliza wewe. Naomba ushirikiano kati yangu mimi na wewe. Mimi na wewe, usiende kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu nataka kunusuru maisha ya mke wangu. Nikamwambia basi kama ni hivyo unanitia moyo. Basi akaniambia chochote kile ambacho mtakachopanga wewe na Zena ambaye ni mdogo wa Ratifa pamoja na Ratifa mwenyewe ambaye ni mke wangu, mtakachopanga basi tutajadili pamoja. Yeah.
Basi sawa, lakini kwa hali alionao Ratifa sio hali ya kusema ngoja tujipange, ni hali ya kusema acha niende kumsaidia yule binti.
Ninaposema kwamba ngoja tujipange, wakati nazungumza na Alex jana, lakini hatua ambazo nilizozichukua hivi sasa, leo asubuhi nimewasili na mdogo wangu ambaye ni mjomba wao wa mwisho, mdogo wangu mimi ndugu, na yeye anaishi Liwale, kusini mwa Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Liwale yuko mkoa wa Lindi, kusini mwa Tanzania. Yeye ameniambia nimchukue nisafiri na mgonjwa, nielekee niende naye Liwale, nisafiri naye kwenda Liwale ili tukashughulikie habari za huyo mgonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Amenihakikishia kwamba hilo ni tatizo dogo sana, ni tatizo dogo sana, japokuwa mnaliona zito, lakini ni dogo sana. Mara tu atakapofika nyumbani kwake, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anasema kwamba inshallah mambo yatakwenda sawa na atarudi na hali yake ya kiafya itarejea katika kiwango chake cha kawaida.
Mm. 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 Kwa hiyo kumbe Ratifa hivi karibuni atasafiri
Tunategemea atasafiri
na kurudi, anaweza kaa siku ngapi?
na nitakwenda naye mimi mwenyewe,
Kule atakaa siku ngapi labda?
na tunategemea ndani ya siku 4 au 5.
Siku 4 5.
5. Yeah.
Mm. Na mna hakika ile hali alionayo kupona inawezekana.
Uwezekano wa kupona upo, ni michezo tu. Yule bi mkubwa ndio aliyesababisha yote, japokuwa yeye mwenyewe
Mm. Mm.
anajiosha kwamba anakaa na hizi taarifa, lakini sisi tunajua nini kinachoendelea.
Mm. Alikataa, alisema husiki kabisa.
Yeye anasema hahusiki kabisa, lakini tunajua nini kinachoendelea.
Mm. Mm. Maana macho ni kiungo fulani hivi ambacho ni adimu sana.
Yeye amewasha moto, lakini kuuzima kwake itakuwa kazi kubwa kwa upande wake.
Mm. Mm.
Sisi tunauwasha moto wa petroli ambao hautazimika.
Mm.
Kama yeye aliuwasha moto wa mafuta ya taa, mimi nasema safari hii nauwasha moto wa petroli ambao kwake yeye hautazimika.
Mm. Mm.
Kwa sababu ninachoshukuru kitu kimoja, mwanawe Alex ili swala kwa kweli limemgusa, limemtouch katika nafsi yake.
Mm. Mm.
Na anasema kwamba mjomba, mimi nitashirikiana na wewe, nitakuwa nyuma yako wewe, ili bi mkubwa asije akanielewa vibaya.
Mm.
Lakini mambo yote kama liwalo na liwe, kama kunyonga na nyonga, sababu mimi nasikia uchungu, mimi na watoto wadogo wale.
Mm.
Na alafu isitoshe yule binti kama unavyojua mke wangu mjamzito hivi sasa.
Mm.
Yeye anapofanya mambo kama haya anafikiria mimi yule namsaidiaje au ananiweka wapi.
Kweli.
Kwa hiyo hii hali kwa kweli mjomba akaniambia kwamba mimi kwa kuwa yule ni mzazi wangu sitaki nijionyeshe, nijitokeze mbele kwa mbele, bali mimi nitakuwa nyuma ya mgongo wako.
Mm. Mm.
Na ndio maana akaniambia kwamba tafute njia yoyote ile mjomba ya kuweza kumsaidia Ratifa
Mm.
tuweze kunusuru ile hali ya afya yake. Basi nikamwambia kwamba mimi nimewasiliana na mjomba wako mdogo, akaniambia kwamba twende safari, nimsafirishe nipeleke kusini mwa Tanzania huko Liwale, mkoa wa Lindi ule.
Mm. Mm.
Na yeye mwenyewe akasema kwamba Alex kwamba yupo tayari kutoa gharama za usafiri na nini, chakula na maradhi.